Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Zimetufikia hivi karibuni audio kama tatu hivi kutoka kwa Abu Zagari Hamdani hadana Allah wa iyahu, ambazo akiradi sauti yangu nilokuwa nimeipa unwani ubainifu wa yale ambayo nilokuwa nimetumiwa nayo. Kwa hiyo yeye akaja na madai au na majibu kuhusiana na baadhi ya nukat ambazo kwa uoni wake ambao uliokuwa chini, akaona kwamba hizi nukat zinastahiki kwamba kuzitolea jawabu. Kwa hiyo na mimi nitamjibu katika audio zake hizi tatu ambazo alizokuwa amezitoa, na raddi yangu nitaita ar-raddu al-mufhim ala Abi Zagar Hamdani dhil aqli saqim, kutokana na yale ambayo yeye alikuwa ameyazungumza. Raddu al-mufhim ala Abi Zagar Hamdani dhil aqli saqim, raddi ambayo yenye kunyamazisha au yenye kuunguza juu ya Abu Zagari Hamdani mwenye akili yenye ugonjwa. Na Abu Zagari mara nyingi sana hii ni mara ya pili hii kwamba ufahamu wake juu ya maneno ambayo mimi ninokuwa ninayatoa ni ufahamu ambao uliokuwa chini sana. Sijui kitu gani ambacho kilichompelekea kuyabadilisha maneno ambayo mimi nilikuwa nimeyazungumza. Nyuma, kipindi cha nyuma alipokufa Abu Muawiya, Allah msamehe na mrehemu, nikatoa SMS fupi baada ya kuuliza wanachuoni wa Saudia, kadhalika vile vile wanachuoni wa Yemen, kuhusiana na ndugu yetu huyu amefariki, lakini yeye msimamo wake ulikuwa 1 2 3 4. Vipi kuhusiana na ikhwa kwenda katika maziko yake? Wale wanachuoni walillahi alhamdu na fatawa tuko nazo, wakatoa nasaha, wakatoa maelezo kwamba watu waende katika yale maziko, na ndio maana watu tukatoa maelezo mafupi. Mimi nilikuwa niko safarini, ya kwamba watu wanatakana waende kumsitiri ndugu yao yule, na walillahi alhamdu, ile message ambayo nilikuwa nimeitoa imepata mwitiko mkubwa na watu walikwenda. Allah alipe kheri kwa yale ambayo yalikuwa wameyasimamia kumstiri ndugu yao mpaka wakaweza kumtekelezea ile haki yake, miongoni mwa haki ambazo zilikuwa sita au katika baadhi ya riwaya tano ambazo Muislamu anatakana kwamba atekelezewe. Basi SMS ile ambayo nilikuwa nimeandika, huyo Abu Zagari huyu huyu akaja akairadi, akaitolea maelezo kiasi ambacho mimi nikasikiliza radi yake mwanzo mpaka mwisho, lakini nikaona kwamba hakuna ambacho kilichokuwa kipo isipokuwa ni ile humku ya akili yake, yani kwa maana ule udogo wa akili yake kufahamu ile SMS. Kwa hiyo yeye akawa ni mwenye kuiradi ile, lakini kaona haina haja, bora tu tuinyamazie kimya. Lakini amekuja tena huyo Abu Zagari wakati nilipokuwa nimetoa ule ubainifu wa maelezo, ambao ubainifu huo ulikuwa upo katika ile makala ambayo makala hiyo ni ndefu sana, nilitumiwa mimi makala hiyo, na mimi nilikuwa najibu kwa mujibu wa ile makala ambavyo ilivyokuwa imekuja. Lakini yeye Abu Zagari huyu kwa ufahamu wake ambao ulikuwa duni vile vile, akaja akatoa maelezo ambayo maelezo yalikuwa hayapo sawa vile vile. Kwa hiyo nimeonelea kwamba ni mjibu katika ule kupindisha kwake na kugeuza yale maelezo ambayo mimi nilikuwa nimeyatoa katika ule ubainifu wa yale ambayo nilikuwa mimi nimetuhumiwa nayo. Lakini kabla ya kuingia moja kwa moja, kwanza ninamnasihi kwa maneno ambayo wasia wa Yahya ibn Khalid ambao alimuhusia mwanawe Jaafar, kama ambavyo maelezo haya yanavyopatikana katika kitabu Jamiu Bayani al-Ilmi wa Fadlihi katika juzuu ya kwanza ukurasa 583. Ni maneno ambayo naelekeza kwa Abu Zagari ili akili yake iondokane na ujinga, iondokane na ugonjwa ambao ulikuwa nao.
Alisema al-Imam Yahya ibn Khalid rahimahullahu ta'ala wakati alipokuwa akimuhusia mwanawe Jaafar, alimwambia la tarud ala ahadin jawaban hatta tafhama kalamahu, usimjibu mtu yoyote yule kumpa jawabu au kuyajibu maneno yake, hatta tafhama kalamahu, mpaka uyafahamu maneno yake. Kwa hiyo ewe Abu Zagar, usiwe ni mtu wa kukurupuka katika kujibu maelezo ambayo alikuwa mtu ameyatoa, mpaka fahamu kwanza maneno yake. Fa inna dhalika yasrifuka an jawabi kalamihi, kwa sababu jambo hilo la kujibu maneno ya mtu bila kufahamu maneno hayo, kuyafahamu muradi wake na kufahamu mweko wake, litakubadilisha au litakuondosha jambo hilo an jawabi kalamihi ila ghairihi, kuhusiana na kujibu maneno yake ukenda katika kitu chingine ambacho kilichokuwa sicho. Wayuakidu aljahla alaika, na jambo hilo litatia mkazo kwamba ujinga ambao uliokuwa juu yako. Walakin ifham anhu, lakini fahamu kutoka kwake yeye yule msemaji. Fa idha fahimtahu, basi wewe ukifahamu hayo maneno vizuri, faajibhu, hapo ndiyo mjibu. Lakini Abu Zagari Hamdani dhu aqli saqim, mwenye akili yenye ugonjwa, ni mtu ambao wa kukurupuka, na hii si mara ya kwanza, na hii ni mara ya pili ambao anakurupuka, kisha maneno ambayo yalikuwa yamewekwa katika mweko wake yeye huwa anayabadilisha maneno hayo. Wala tataajjal biljawab qabla alistifham, wala usifanye haraka kujibu maneno ya mtu kabla alistifham, kabla ya kutaka kuyafahamu maneno hayo. Kwanza yafahamu maneno hayo katika mweko wake ambao ulikuwa imewekwa hayo maneno, na ujue asili ya maneno hayo yamewekwa katika hali gani. Wala tataajjal ya Aba Zagar biljawab kabla alistifham, usifanye haraka kujibu ewe Abu Zagar kabla ya kutaka kufahamu. Wala tastahi an tastafhima, wala usione haya kutaka kufahamu. Ikiwa kwamba hukuwa ni mwenye kufahamu, ulikuwa uliza kwamba je, haya maneno kwani wewe ulikuwa unakusudia nini hasa? Idha lam tafham, itakapokuwa kwamba wewe hukuwa ni mwenye kufahamu, fa innal jawaba qabla alfahmi humqun, kwa sababu kujibu maneno kutoa jawabu kabla ya kufahamu yale maneno ya msemaji, jambo hilo linaonyesha wazi kwamba mtu huyu ni mwenye akili ambazo zilikuwa kidogo, qalilul aqli, ni mtu ambaye mwenye akili zilikuwa kidogo. Na ndio maana tukasema hii ni raddu ala Abi Zajari Hamdani dhil aqli saqim, kwa sababu akili yake inaonyesha kwamba ni akili ambayo ilikuwa ndogo. Wa idha jahilta qabla an tasala fasal, basi ikiwa kwamba wewe umejinjikiwa, umekuwa kwamba ufahamu kabla kuuliza, basi uliza, fayabdu laka, patadhihiri kwako wewe yale ambayo ulikuwa wewe huyajui. Kadhalika vile vile wastifhamu, kana kutaka kufahamu kwako maneno ya msemaji na ule mweko yale maneno, ahmadu bika wa khairul laka min as-sukuti ala al-ayn, jambo hilo litakuwa lenye kukuweka pahala ambapo wewe ukasifiwa na likakufanya kwamba ukahimidiwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri, na kufanya hivyo ni kheri kwako wewe kuliko kunyamaza kimya ala al-ayn, kunyamaza juu ya ule ujinga. Kwa hiyo usifanye haraka, wala tataajjal biljawabi qabla alistifham, usifanye haraka katika kujibu au kutoa jawabu kabla kutaka kufahamu. Tulitanguliza maelezo kusema kwamba mwanzoni tuliwahi kutoa makala fupi kidogo ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusiana na watu kwenda mazikoni. Yeye akaja kujibu kwa ule mweko wake ambao kwa ule ufahamu wake ambao ulikuwa duni, kwa vile ambavyo yeye alivyokuwa anataka kufahamu na vile ambavyo yeye alivyokuwa amefahamu. Lakini kadhalika vile vile tulipokuja kutoa maelezo kuhusiana na hii makala, basi yeye vile vile akaja kutoa maelezo akabadilisha baadhi ya maneno ambayo sisi tulikuwa tumeyasema, na tutaona kwamba nini ambacho alichokubadilisha na nini ambacho kwa yeye amekieleza katika hizo radi zake ambazo ni radi ambazo zenye maneno ambayo vile vile maneno ambayo yalikuwa yamekosa usawa wa yale ambayo tunayalingania siku zote katika masala ya kielimu. Na hapa vile vile nitapenda Kumzindua kwamba maneno yanapokuja ya mtu basi hebu yaweke katika ule mweko wake ambao yule mtu maneno hayo ameyaweka, usiyabadilishe maneno ukayaondosha katika mweko wake, kwa sababu jambo la kuyaweka maneno katika pahala ambapo alipokuwa sipo pake, basi jambo hilo wanachuoni wamelizungumza vibaya. Wamesema ahlul ilm, wad'u al-kalami fi ghairi mawdhihi amrun madhmumun, kuyaweka maneno katika sehemu iliyokuwa sio ya kwake, jambo hilo ni jambo ambalo linasema vibaya shar'an, kisheria. Wad'u al-kalami fi ghairi mawdhihi yusabbibu mashakila kabira, na mtu kuyachukua maneno akayaweka sio pahala pake, ikiwa kwamba maneno ya msemaji au maneno ya mtunzi wa kitabu, akesha mtu akayachukua akayaweka katika ule mweko ambao ulikuwa sio kwake, jambo hilo linasababisha mashakili makubwa sana, mpaka ifikie pahala au mpaka inafikia pahala yule ambaye aliochukua maneno akayaweka sio pahala pake, basi atatiliwa shaka kuhusiana na akili yake, kama huyo Abu Zagar kwa kule kuyabadilisha maneno na kuyatafsiri vile ambavyo yeye anavyokusudia, kwa sababu mdomo wake unamwasha katika kuzungumza. Lidhalika yajibu ala al-insan, wakasema anachuoni, kwa ajili hiyo ni wajibu juu ya mwanadamu an yatahalla bihikmati at-tamyiz, ni kujipamba kwa hikma ya kupambanua, wayatakallamu bima yaanihi, na kuzungumza yale ambayo yanayomhusu Muislamu, kwa maana jitahidi apambanue kwamba je, hapa huyu msemaji amesema nini? Je, hivi ambavyo upambanuzi huu unaoleta uko sawa? Sasa hebu tumsikilize Abu Zagari maneno ambayo yeye alikuwa ameyabadilisha ule mweko wake, akesha tuyasikilize na vile ambavyo mimi nilivyokuwa nimeyazungumza. Kweli maneno ameyaweka pahala pake huyo Abu Zagari, au kwamba kuna kitu ambacho kimemsukuma kikawa kiko kinyume na kuisimamia haki? Hebu tumsikilize Abu Zagari katika yale ambayo yeye alikuwa ameyabadilisha katika maneno yangu. Ni haya yafuatayo.
Katika nukta ya pili ambayo ameizungumza Hasnuu baada ya kuwa analalamika kuwa amezuliwa uongo na huyo kijana ambaye ameandika hiyo makala na akamtuhumu kwamba yeye anaunga mkono bid'a za Sheikh Muhammad al-Imam pamoja na mkataba wake, akasema maneno haya: siungi mkono mtu yeyote aliyekosea na aliyekuwa mbali na haki. Kwa maana anamkusudia Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam kwamba amekosea na hayupo katika haki kwa mujibu wa maneno yake. Akasema kwa hiyo kuhusiana na mkataba wa Sheikh Muhammad al-Imam, kuhusiana na wathika ambao alikuwa amefungamana nao na Mashia, hili jambo wanawachuoni wamelieleza, ni mkataba ambao una makosa.
Tumemsikia maneno ambayo alikuwa ameyasema hapo na kutia maana ambayo ilikuwa haipo katika maneno ambayo mimi nilikuwa nimesema. Hebu sasa tuyasikilize maneno ambayo mimi nilikuwa nimeyasema. Ndugu zangu, tuelewe, mimi siungi mkono mtu yeyote yule ambaye atakayekuwa kwamba amekosea na amekuwa mbali na haki, yani katika kosa lake, mimi siliungi mkono. Kwa hiyo kuhusiana na mkataba wa Sheikh Muhammad al-Imamu kuhusiana na wathika ambao walikuwa amefunga nao na Mashia, hili jambo wanachuoni wameeleza kwamba ni mkataba ambao una makosa. Naam, kwa hiyo mmeona tofauti iliyokuwepo baina ya maneno ambayo mimi nilikuwa nimeyazungumza na maneno ambayo Abu Zagari alikuwa ameyalazimisha kwamba yakae katika ule mweko ambao yeye anakusudia kuzungumza. Mimi nimesema siungi mkono mtu yoyote yule ambaye alikuwa amekosea na haki akawa yuko mbali na haki, mtu huyo mimi simuungi mkono. Huu ni msingi ambao sisi tunaishi nao na tunaendelea kuishi nao. Yoyote ambaye atakayetokezea ikawa kwamba amekosea akawa yuko mbali na haki, awe atakavyokuwa, sisi mtu huyo hatumuungi mkono. Na huu ni msingi ambao kila Muislamu anatakana kwamba awe katika hali hiyo, na ndio msingi ambao wanachuoni wanaishi nao Makosa ambayo yalikuwa yapo huwa anabainisha ile makosa, na mtu anakuwa haungwi mkono katika kosa ambalo alikuwa amekosea, kwa sababu kila mmoja huchukuliwa kauli yake itakapokuwa amepatia haki, na huachwa kauli yake itakapokuwa kwamba amekosea haki. Na ndio maneno ya al-Imamu Malik, amesema al-Imamu Malik, laisa ahadun ba'da an-nabi, hakuna yoyote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa wayukhadhu min qawlihi, isipokuwa patachukuliwa katika kauli yake, wayutraku, na pataachwa kauli yake, illa an-nabi, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa maana yoyote ambaye atakaye sema kauli, kauli hiyo itaangaliwa, je, kauli hii imeendana na haki? Ikiwa imeendana na haki, basi kauli hiyo ndiyo itakuwa ni yenye kuchukuliwa na itafanywa kazi kauli hiyo. Lakini ikiwa kauli hiyo itakuwa iko kinyume na haki, basi kauli hiyo itakuwa ni yenye kuachwa. Ndio maana wanachuoni wakasema alhaqu yuqbalu likaunihi muwafiqan lidalil fi nafsihi, haki ni yenye kubaliwa kwa kule kuwa kwake inawafikiana na dalili yenyewe hiyo haki. Wa injaa min ghairi ahlihi, hata kama ikiwa imekuja kwa watu ambao walikuwa sio watu wake. Wa ahlu sunna, na watu wa sunna, yakbaluna, wao wanakubali ma inda jamii tawaifi min alhaq, wanakubali mbele ya makundi yote, sawa ikiwa makundi hayo yamepinda, lakini ikawa kuna haki imezungumzwa, basi ile haki wao ndio wanaikubali, wanabainisha haki, wanasema kwamba hii ni haki, lakini kundi hili ni kundi ambalo lilikuwa limepinda. Wanasema kwamba hili ni jambo lilikuwa la sawa, lakini kundi hili au huyu msemaji ni mtu ambaye alikuwa amepinda. Wayaruduna ma indaha min albatil, na wao huwa wanaradi na kuyapinga yale yalikuwepo mbele yao makundi hayo katika mambo ambayo yalikuwa ya batil, katika mambo ambayo yalikuwa ya batil. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inayosema hadithi hiyo maarufu, ile hadithi ya Abu Huraira, ndio wanachuoni wakaitolea dalili kuhusiana na yule shetani ambaye Abu Huraira amefundishwa Ayat Kursi na yule shetani. Alipomfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimwambia sadaqak wa huwa kadhubun, sadaqaka wa huwa kadhubun, aliyokwambia ni ya kweli lakini yeye mwenyewe ni muongo. Kwa maana Mtume alayhi salatu wasalam ametuwekea msingi huu, kwa maana ile haki Mtume ameisadikisha, ameikubali, lakini akabainisha vile vile hali ya yule ambaye alokuwa amesema ile haki, hali yake ikoje, kwamba je, yeye ni mtu wa haki? Pamoja na kuwa amesema haki, yeye si mtu wa haki, ni mtu wa batil. Kwa hiyo tulipokuwa tunasema au nilipokuwa nasema mimi simuungi mkono mtu yoyote, sawa ikiwa ni Sheikh Muhammad al-Imam, sawa ikiwa ni shekhe mwingine yoyote yule, sawa ikiwa mwingine yoyote, sawa ikiwa ni talibu ilmi yoyote yule, ikiwa kwamba pamebainika kwamba amekosea, basi ikiwa hilo ni kosa, basi mimi simuungi mkono. Na huu ni msingi ambao mimi nilikuwa nauelezea bidhabti, sikuwa kwamba nikikusudia moja kwa moja kusema kwamba labda Muhammad al-Imam au labda mtu mwingine, bali kwanza nilikuwa natanguliza maneno na kuutanguliza huu msingi kwamba mtu yoyote yule awe atakavyokuwa, akawa yuko mbali na haki, basi mimi simuungi mkono mtu huyo. Na hapa vile vile nitapenda kuyasoma maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ambayo alikuwa ameyaweka katika Majmuu al-Fatawa katika juzuu ya 5 kurasa 101. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah mubayyinan manhajahu fi ta'amuli ma al-mukhalifina lahu min ahli al-kalam wa ghayrihim. Anasema laysa kullu man dhakarna shay'an min qawlihi, sio kila yule ambaye kwa sisi tumetaja sehemu ya kauli yake, min almutakallimina, katika wale watu wa falsafa, wa ghairihim, na wengineo, yaqulu bijamii ma naquluhu fi hadha albab wa ghairihi, kwamba ndiyo ikawa anasema yote yale ambayo sisi tulikuwa tumeyasema na kuwabainisha katika mlango huu na mwingineo. Walakin alhaqa, kisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema walakin alhaqa Lakini haki yuqbalu min kulli man takallama bihi, lakini haki inakubalika kwa yoyote yule ambaye alikuwa ameizungumza haki hiyo. Haki inakubalika kwa yoyote yule ambaye alikuwa yeye ameizungumza haki hiyo. Kwa hiyo kwanza Abu Zagar ameyapotosha haya maneno, kwa maana anasema kwamba mimi katika jambo hili msingi huu moja kwa moja nilikuwa namkusudia Sheikh Muhammad al-Imam, wakati mimi nilikuwa kwanza natanguliza kutanguliza msingi ambao umeasisiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa akimweleza Abu Huraira. Kadhalika vile vile wanachuoni wakaja kuelezea msingi huo. Ndo na mimi nikasema siungi mkono mtu yoyote awe atakavyokuwa, ikiwa kwamba amekosea na amekuwa mbali na haki, mtu huyo mimi simuungi mkono. Sasa hapa tunaona wazi kwamba huyu bwana amekurupuka katika jawabu yake. Hii nukta ya mwanzo ambayo nimependa kwamba mimi kuitanguliza nukta hii. Nukta ya pili vile vile, hebu tumsikilize katika nukta yake ya pili.
Katika kujitetea kwake Bwana Hasnuu akasema kisha kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ana bid'a zake. Vipi mtu wa sunna unasema kwamba mtu anamuunga mkono mtu ambaye tayari kuna bid'a, anamuunga mkono katika bid'a hizo? Hili ni jambo ambalo haliko sawa wala haliingia akilini. Yani Hasnuu anamaanisha kwamba yeye ni mtu wa sunna. Vipi uanze kumtuhumu yeye Hasnuu hadana Allah wa iyah kuwa anamuunga mkono Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam hali ya kuwa Sheikh Muhammad al-Imam ni mtu wa bid'a? Sasa vipi mtu wa sunna amuunge mkono mtu wa bid'a? Jambo hilo haliingia akilini.
Bila shaka tumesikia maelezo hayo. Kwa hiyo hebu iangalieni sigha ambayo huyu ndugu yetu tumesema kwamba dhul aqli saqim ana humq huyu Abu Zagar, sigha ya maneno ambayo alikuwa ameileta hapo, akisha itizame na sigha maneno ya Kiswahili ambacho nilichokuwa nimekileta mimi katika mazungumzo yangu. Hebu tusikilize Kiswahili ambacho nilikuwa mimi nimekileta, nacho ni hichi kifuatacho.
Akesha kwamba ikiwa Sheikh Muhammad
Ikiwa naomba nirejee tena hapo.
nimeeleza makosa, akesha kwamba ikiwa Sheikh Muhammad al-Imam ana bidaa zake, vipi mtu wa sunna?
Ikisha ikiwa Sheikh Muhammad ana bidaa zake, akesha kwamba ikiwa Sheikh Muhammad al-Imam ana bidaa zake, vipi mtu wa sunna unakuja kwamba wewe unasema kwamba mtu anamuunga mkono mtu ambaye tayari kwamba kuna bidaa, anamuunga mkono katika bidaa hizo. Hii ni sentence ambayo haiko sawa, wala ingia akilini kwamba mtu wa sunna anajua mtu wa sunna mwenzake kwamba kuna bidaa au kuna mukhalafa ambao ameufanya, akesha ikawa kwamba yeye aunge mkono mukhalafa huo. Hilo jambo haliko sawa kabisa. Kwa hiyo kwa kinywa kiwazi kabisa, mimi siungi mkono mkataba ambao aliuandika Sheikh Muhammad al-Imam ambao wanafungamana na mashia ambao walikuwa wameuandika, wala bidaa zake ambazo alizokuwa yuko nazo zilizokuwa zimebainika katika bidaa zake, sisi hatuungi mkono. Mimi siungi mkono bidaa zake. Bila shaka kwamba tumesikia, yani kwamba haya maelezo ya Kiswahili huyu ndugu yetu inaonekana kwamba hayafahamu haya maelezo ya Kiswahili ambayo ndio kwa mimi nimeeleza, inaonyesha wazi kwamba huyu ndugu yetu hayafahamu. Nimesema ikiwa kwamba Sheikh Muhammad al-Imam Muhammad Abdullah al-Imam kwamba ikiwa ana bidaa zake, vipi sasa kwamba mtu ikiwa kwamba mtu fulani ana bidaa zake, inakuwaje kwamba mtu mwingine anatokezea kwamba anamuunga mkono katika bidaa zake? Hichi Kiswahili inaonekana huyu lugha ya Kiswahili haifahamu vizuri. Maelezo haya napenda kumfahamisha manake kwamba tujalie kwamba huyu Sheikh Muhammad al-Imam kuna bidaa zake ambazo wewe ambaye ulikuwa umeandika katika hii makala zimekubainikia, zipo, tumefahamu, zipo katika hii Katika bidaa hizo. Vipi inatokea mtu wa sunna kwamba ataziunga mkono bidaa hizo? Kwa sababu turudi katika asili ya makala. Makala ilikuwa inasema kama hivi ifuatavyo. Kwa maana huyu bwana hakurudi katika asili ya makala. Katika asili ya makala ilikuwa inasema hivi, pametajwa maelezo mengi sana na makala ilikuwa ni refu sana, lakini katika makala hiyo ikawa kwamba kumetajwa watu kwamba kumetajwa Abu Muawiya Hassan Awadh, Allah mrehemu, katika bracket ikaandikwa Dar es Salaam kisha Zanzibar. Nambari 2 pakatajwa Abu Muhammad Hasnuu Zanzibar. Nambari 4 lakini ilikuwa iwe 3 pakatajwa Abu Nuaim Akram Zanzibar. Nambari 5 lakini ilikuwa iwe 4 pakatajwa Abu Isa Muhammad Isa Kenya. Nambari 6 pakatajwa Sheikh Muhammad ibn Hadi Al-Madkhali Saudi Arabia katika bracket, na wengineo ambao wanaunga mkono bida ya Sheikh Muhammad Al-Imam ya mkataba wake na Mashia na wanao taasubi na yeye. Naomba nirejee tena maelezo haya, na wengineo ambao wanaunga mkono bida ya Sheikh Muhammad Al-Imam ya mkataba wake na Mashia na wanataasubi na yeye. Sasa huyu ndugu yetu tumesema kwamba ni mtu ambaye wakurupuka, na ndio maana tukatanguliza maelezo pale mwanzo kumnasihi kwamba wala tataajjal biljawabi qabla alistifham, ewe Aba Zagari we, wala tataajjal biljawab qabla alistifham, usihafanye haraka kujibu kabla kufahamu, kabla kutaka kufahamu maelezo ya msemaji. Na hili ni tatizo la watu wengi sana, kwa maana watu wanakurupuka katika kwa ule mtu ufahamu wake ambapo alivyokuwa amefahamu, basi ukimbilia katika jambo la kufanya nini, la kujibu, hali ya kuwa maelezo yapo katika mweko ambao una asili mweko ule. Akesha kwamba ukiambiwa ikiwa, maana yake kwamba jalia kwamba haya Sheikh Muhammad al-Imam ana bidaa zake ambazo wewe msemaji zimekubainikia, vipi unamwambia kwamba mtu ambaye unajua kwamba wewe ni mtu wa sunna anaunga mkono zile bida ambazo kwamba mtu mwingine yuko nazo. Sasa sentence mbona iko wazi au ni kitu gani ambacho ewe Zagari kilichokuwa kinakusukuma katika jambo hilo mpaka ukafika kuyabadilisha maneno ukayaweka katika mweko ambao ulikuwa si wa kwake, mweko ambao ulikuwa umeubadilisha katika ule mweko wake maneno hayo. Na ndio maana tukasema, wanachuoni wakasema kwamba wadhu al-kalami, kuyaweka maneno fi ghairi mawdhihi amrun madhmumun shar'an, kwamba kuyaweka maneno ya msemaji au maneno ya mwandishi wa kitabu pahala ambapo alikuwa sio pake, na ukabadilisha ule muradi ambao wa yale maneno ambavyo walivyokuwa imewekwa, amrun madhmumun shar'an, ni jambo ambalo linasema vibaya kisheria kwa mujibu wa Uislamu ulivyokuwa umeelekeza. Bali maneno yanatakana kwamba uyaweke vile vile, na kama huyafahamu basi ilikuwa wewe usikurupuke katika kutoa jawabu kabla kufanya nini, kabla ya kuyajua yale maneno, na ulikuwa ulize. Wala tastahi an tastafhima idha lam tafham, wala usione haya kuuliza kutaka kuyafahamu maneno itakapokuwa kwamba hukufahamu muradi wake maneno yake. Kwa hiyo ewe Zagari, wewe ewe Aba Zagari, kama ulikuwa uyafahamu maneno ulikuwa uulize kwamba haya maneno hasa mweko wake ukoje, kisha baadaye kwamba sisi tungekupa maana mweko wa maneno hayo. Lakini vile vile akaja huyu bwana akasema maneno mengine. Hebu tumsikilize katika maneno yake mengine.
Kuna uongo mwingine ambao ameutaja Hasnuu katika audio yake ile, akasema kwamba kwa kinywa kiwazi, akasema Hasnuu kwa kinywa kiwazi, nasema mimi siungi mkono mkataba ambao ameuandika Sheikh Muhammad al-Imam ambao unafungamana na Mashia, ambao aliokuwa ameuandika Wala bid'a zake ambazo alizokuwa yuko nazo zilizobainika katika bid'a zake sisi hatuungi mkono. Na akasema mimi siungi mkono bid'a zake.
Naam, bila shaka tumemsikia maelezo yake haya ambayo alikuwa ameyazungumza, na hapa pia nitamrejesha katika asili ya makala ambavyo ilivyokuwa imekuja. Makala ambayo ilikuwa imekuja, makala ilikuwa inasema kama ambavyo ulivyokwisha kuisoma makala hiyo, ilikuwa inasema kwamba na wengineo ambao wanaunga mkono bida ya Sheikh Muhammad al-Imam ya mkataba wake na mashia na wanataasubi na yeye. Hapa vile vile napenda nimfahamishe huyu bwana Abu Zagar kutokana na yale madai yake ambayo yeye alikuwa ameyadai kwamba kuyanasibisha maneno hayo au kuyaweka maneno hayo kwamba mimi ndo nilokuwa msemaji. Jambo la mwanzo kwanza nimfahamishe kwamba haya maneno, ewe Aba Zagar dhu aqli istaqim, haya maneno hadana Allah wa iyaka ya Aba Zagar, haya maneno hujarejesha katika asili yake ambayo wewe uliokuwa umeyasema. Umekurupuka kama ambavyo tulivyokuwa tumebainisha kwamba umekurupuka katika kuyanukuu maneno. Maneno yanarudi asili yake katika ile makala ambayo ilikuwa refu, ambayo ndani yake limetajwa jina langu mimi Abu Muhammad Hasnuu, ambapo ndani yake maneno tumeyakariri katika kukubainishia kule kutokuyafahamu vizuri. Na hapa ninapenda kuyarejea tena, ambayo maneno hayo pametajwa majina takriban majina matano yametajwa. Mwishowe mtunzi wa makala akasema, na wengineo ambao wanaunga mkono bida ya Sheikh Muhammad al-Imam ya mkataba wake na mashia na wanataasubi na yeye. Naomba nirejee nukta ambayo uweze kuifahamu. Amesema na wengineo ambao wanaunga mkono bida ya Sheikh Muhammad al-Imam na mkataba wake na mashia na wanataasubi na yeye. Kwa hiyo mimi ndo nikasema kwa kinywa kipana siungi mkono. Manake hapa sentence inasema na wengineo ambao wanaunga mkono bida ya Sheikh Muhammad al-Imam ya mkataba wake na mashia. Sasa sentence wewe rafiki yangu, ndugu yetu huyo Abu Zagari Hamdani hadana Allah wa iyahu, wakati sentence ina asili kwanza inatoka katika makala huko ambako ndiko iliko asili. Katika makala inaonyesha kwamba hii sentence ipo katika hali ya positive, na huyu mtunzi wa makala yeye anajua bidaa za Muhammad al-Imam, akasema akaeleza katika makala yake hiyo. Kwa hiyo bila shaka kuna fatwa ambayo yeye anaitegemea. Sasa sentence hii iko katika positive, kwa hiyo mimi nikaiweka katika negative, nikasema hivi siungi mkono, manake nikaweka negative katika hiyo sentence, nikasema kwamba siungi mkono bidaa za Sheikh Muhammad al-Imam ya mkataba wake, manake ya mkataba wake ambao mkataba wake manake kwamba hii sentence inaonyesha kwamba mkataba wake ima kwamba kauandika au kwamba hajauandika, lakini mkataba wake na sentence manake ikionyesha mkataba wake manake ni mkataba ambao alikuwa ameandika yeye kwa mujibu wa sentence ya hapa ambapo ilipokuwa imewekwa na mashia na wanataasubi na yeye. Kwa hiyo sentence ilikuwa iko wazi. Mimi nilikuwa naradi narejesha maelezo ambayo yalikuwepo katika makala ambayo ilikuwa imeandikwa. Sasa Zagari, kunukuu kwako ni kunukuu ambako kulikokuwa kwa ovyo. Kunukuu kwako ni kunukuu ambako kulikokuwa kwa mtu ambaye alikuwa amekurupuka. Na chengine ambacho alichokuwa amekizungumza ndugu yetu huyu hadana Allah wa iyahu, akasema kwamba pia amemzulia Sheikh Muhammad al-Imam kwamba amesema kwamba Muhammad al-Imam Yeye ndo ambaye alikuwa ameuandika ule mkataba. Sasa nataka nimthibitishie na nimuonyeshe kwamba mimi haya masala niliwahi kuzungumza nyuma kabisa kwamba huu mkataba Sheikh Muhammad al-Imam amefikishiwa na mashia au saini, na hii sentence ya kusema kwamba ameuandika, rudi katika asili ya makala ewe Aba Zagari, ambaye mwenye akili ambayo ilikuwa pungufu au kwamba kuna kitu ambacho kinakusukuma, maana mpaka nafikia kusema nadiriki kusema kwamba isijekuwa kwa pengine lengo lako si kutetea haki, lengo lako ni kutetea au kwamba una chuki fulani ambazo zinakusukuma katika jambo fulani. Sasa mimi niliwahi kuzungumza hali za Yaman zilivyo huko nyuma huko, na nitakuwekea kipengele sehemu ya sauti yangu ili uisikie kwamba mimi niliwahi kuzungumza na nikasema baadhi ya maelezo kuhusiana na hali ya Yaman ilivyo. Nayo ni sauti yangu hii ifuatayo. Nayo sauti hii ifuatayo naomba isikilizwe.
Naam. Kwa hiyo ni nchi ambazo zinatakana kwamba ziangaliwe sana katika nchi ambazo zinakuwa zina vita vingi sana.
Nayo ni sauti hii ifuatayo. Na hichi ni kipande tu cha sauti ambacho
Kwa hiyo ukisikia kwamba mtu fulani amefanya kitu fulani kwa mashia sijui hivi na hivi.
nimekikata kutoka katika darsa nzima.
Sabri Zamil Almindhiri, elimu kwa dalili.
Kwa hiyo ukisikia kwamba mtu fulani amefanya kitu fulani kwa mashia sijui hivi na hivi, kwa mfano kama mkataba na kadha na vitu kama hivyo, wanachuoni wamekuja akiwemo Sheikh Rabi, Sheikh Ubaid al-Jabiri na baadhi ya wanachuoni wakasema kwamba sababu ipo ya kusema kutoka na vitu kama hivyo. Sijui umefahamu. Wanachuoni wameeleza hivyo, lakini baadhi ya wanachuoni na takriban wote ambao walikuwa Yaman, yani kina Burai, kina Sheikh Abdurrahman Ladeni na wote wao hawajakubaliana na ule mkataba kwamba mkataba una ila, una mapungufu na ni kufuria, maana ni mkataba wa kafiri. Lakini wa mashia wenyewe wameandaa, kisha akamfuata yeye atie saini. Sijui umefahamu, kwa sababu walikuwa na nguvu fulani wale mashia, ndio hao baadaye sasa Saudia ikabidi wafanye nini? Wapige. Sijui umefahamu, kwa sababu tayari wao walikuwa wanataka waidhibiti Yemen yote, kisha baadaye waingie wapi? Waingie Saudia. Naam, bila shaka kwamba hii sauti imesikilikana kwamba mimi masala haya niliyo kuyazungumza kadiman, zamani, mwanzoni mwanzoni kabisa ya masala haya ambavyo yalivyokuwa yamejiri. Kwa hiyo sentence ya kusema kwamba amemzulia Muhammad al-Imam kwamba mkataba ameuandika yeye, bila shaka ukisikiliza sauti yangu hii ewe Aba Zagar utabainikiwa kwamba hayo maelezo ambayo wewe uliokuwa umenukuu hukuyarejesha katika asili alivyokuwa anatokea, nayo ni katika makala ambayo ilikuwa ndefu sana, ambayo ndani yake kwamba kuna maneno mithili ya hayo ambayo wewe ulionukuu, akisha ukasema kwamba mimi sijui ninachokisema kwamba Muhammad al-Imam ndio ambaye alikuwa ameandika ule wathika na kadha na vitu kama hivi. Nani ambaye alikuwa ameifuatilia hii kadhia kwa undani katika hali ambayo ilikuwa ya hali ya undani sana, akesha sijue kwamba ule wathika kwamba umeandikwa na Mashia, kisha Sheikh Muhammad al-Imam akapelekewa au saini ule mkataba? Nani ambaye alikuwa hajui, ambaye alikuwa amefuatilia? Au kwamba wewe ni hali tu ambazo zilizokuwa zinakupelekea mdomo wako unawashwa, unapenda kwamba uzungumze, uradi kabla kufahamu maneno ya msemaji, uradi kabla kufahamu muradi wa yale ambayo mzungumzaji alikuwa anayakusudia. Nini ambacho kilichokuwa kimekusukuma wewe Aba Zagar? Hadana Allah wa iyyak. Lakini vile vile kuhusiana na maelezo katika radi yake ambayo alikuwa ameeleza, ameeleza maelezo mengi sana na akaonyesha msimamo wake yeye Abu Zagari. Akaonyesha msimamo wake yeye Abu Zagari katika yale ambayo alikuwa ameeleza. Ameeleza msimamo wake yeye kwamba Sheikh Muhammad al-Imam ni mtu wa kupewa udhuru, lakini huku akiachia swali ambalo lilokuwa lipo swali hilo. Hebu tumsikilize katika hilo swali lake ambalo yeye alikuwa amelisema.
Nukta ya mzozo katika kadhia hii, je, Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam ana udhuru katika huo wathika au hana udhuru? Sasa msianze kuyazungusha mambo mkataka kuwazongazonga na kuwachanganya changanya Waislamu. Njooni katika nukta ya mzozo, na nukta hii mimi nawapa challenge yoyote alikuwa yuko tayari katika nchi ya Tanzania au Kenya, yoyote alikuwa tayari Anayetaka tufanye munakasha wa wazi kuhusu kadhia ya Sheikh Muhammad al-Imam, je, anao udhuru au hana udhuru katika kutia saini kwenye ule wathika? Mimi niko tayari muda wowote, mahala popote, wakati wowote niko tayari.
Naam, tumemsikia Abu Zagari katika hilo swali ambalo yeye alikuwa ameliuliza, na asili ya swali hilo ametoa maelezo mengi ya kuonyesha kwamba ule msimamo wake juu ya Sheikh Muhammad al-Imam. Mimi napenda kueleza wanafunzi ambao wenye kutafuta elimu kwamba kuhusiana na wathika wa Sheikh Muhammad al-Imam wanachuoni wamekuja wengi sana, wakazungumza akwali takriban zisizopungua 3 mpaka 4. Wako ambao walikuwa wamembidiisha Sheikh Muhammad al-Imam kutokana na ule wathika ambao yeye alikuwa ameusaini na Mashia, na huu ni msimamo wa Sheikh Ubaid al-Jabiri. Kadhalika vile vile ameunga mkono msimamo huo vile vile Sheikh Rabi, na hapa nitapenda kuzisoma fatwa zao. Anasema al-Allama Sheikh Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, ani Sheikh Muhammad al-Imam amesema kwamba mubtadi'un dallun wala karamata lahu, kwamba ni mtu wa bid'a tena ni mpotevu, wala karamata lahu, wala hana karama yoyote, hana utukufu wote, hata yatuba min hadhihi alwathiqa adh-dhalima, mpaka atubie kutokana na wathika huo ambao ulikuwa wadhalim, kwa maana mpaka atubie kutokana na wathika huo ambao ulikuwa una dhulma ndani yake. Na tulisema kwamba kuhusiana na wathika wanachuoni wamezungumza kwamba ni wathika ambao ulikuwa dhalima fajira, ni wathika ambao ulikuwa muovu tena ambao ulikuwa mbaya sana, na hakuna hata mwanachuoni mmoja ambaye mwenye kukubali wathika huo. Kwa hiyo Ubaid al-Jabiri amesema hivyo, Al-Allama Ubaid al-Jabiri rahimahullahu ta'ala. Waqala aidan, na akasema vile vile rajulun ikhwani, kwamba Muhammad al-Imam, Sheikh Muhammad al-Imam ni rajulun ikhwani, ni mtu ambaye rajulun ikhwani ni mtu ambaye alikuwa ana suluki za kiikhwani. Kwa nini? Kwa sababu ya yale ambayo yalikuwemo katika ule wathika. Kadhalika vile vile baadhi ya ikhwa al-yamaniyin saalu shaykhana Rabia an tabdii shaykhina Ubaidi li Sheikh al-Imam. Baadhi ya ndugu walikuja wakamuuliza Sheikh Rabi kuhusiana na ile tabdii ya Sheikh Ubaid al-Jabiri alimbidisha Sheikh Muhammad al-Imam juu ya kutokana na ule wathika wake ambao yeye alikuwa amefanya nini, ameueleza wathika huo. Sheikh Rabi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a akawajibu hawa ambao walikuwa wamemuuliza swali, akawaambia awalan ala al-imam an yatuba ila Allah min hadhihi alwathiqa, jambo la mwanzo ni juu ya Sheikh Muhammad al-Imam kutubia kutokana na wathika huu ambao walikuwa yeye ameutia saini. Thumma qala, kisha akasema Sheikh Rabi, ana ataajabu mimman yastankiru tabdia Sheikh Ubaidi li Muhammad al-Imam, mimi nastaajabu kwa staajabia wale ambao wenye kupinga tabdia yani kule kubidiisha kwa Sheikh Ubaidi al-Jabir kwa Muhammad al-Imam, wala yastankir takfira baadhi al-haddadiyya walhizbiyin li ana wa Sheikh Ubaidi binaan ala wathiqati al-Imam, wale kawao hawapingi kule kukufurisha kwa baadhi ya watu haddadia na baadhi ya wale mahizbi wengine kunikufurisha ile kufuru ambayo inaegemezwa kwangu mimi na inaegemezwa kwa Sheikh Ubaid al-Jabir kwa kujengea juu ya wathika wa Muhammad al-Imam. Kwa hiyo hapa Sheikh Rabi rahimahullahu ta'ala na yeye vile vile anaonyesha wazi kwamba anaungana mkono na ile tabdii Ya Sheikh Ubaid al-Jabiri. Kwa hiyo hii ni kauli ya mwanzo ambayo kiinsaf, lau kwamba huyu Abu Zagar Hamdani dhu aqli saqim, lau kwamba ingelikuwa amekaa katika misingi ya elimu, alikuwa aeleze kwamba katika kadhia hii ya wathika wa Sheikh Muhammad al-Imam, na tunaposema kwamba wathika wa Sheikh Muhammad al-Imam, tuna maana kwamba wathika ambao yeye ameusaini Sheikh Muhammad al-Imam, alikuwa aseme katika kadhia hii kuna aqwal za wanachuoni. Kauli ya mwanzo ni hii, kauli ya pili ni hii, kauli ya tatu ni hii. Kisha baada hapo sasa yeye ndio alikuwa aonyeshe ule msimamo wake, lakini amekosa kukaa katika misingi ya elimu Abu Zagar. Sisi tunasema kwamba katika kadhia ya wathika ambao Sheikh Muhammad al-Imam ameusaini kuna aqwal, kauli tatu hadi nne. Kauli ya mwanzo ni hii ambayo tulikuwa tumeitanguliza, na kauli hii wengi katika as-salafiyun wameisimamia kauli hii, wakiwemo wale mashekhe mashaikh al-adl, kwa maana akiwemo Shekhe Ali al-Hudhaifi, akiwemo Shekhe Abasi Jona, akiwemo Shekhe Salah Kuntush, Shekhe Muniri Saadi, ambao hawa ni mashekhe na wengi wao ni katika wanafunzi wa Shekhe Abdurrahman al-Adini rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Shekhe Muniri Saadi ni min tulabi Shekhe Abdurrahman al-Adini, na Shekhe Abasi Jona pia alikuwa akisoma kwa shekhe, pamoja na kuwa yeye ni shekhe. Kadhalika vile vile Salah Kuntush pia ni katika walikuwa wamesoma kwa Shekhe Abdurrahman al-Adini, pamoja na kwamba wao ni mashekhe lakini leo katika audio zake huyu Abu Zagar, wengine ni mashekhe zake huyu Abu Zagar wamemsomesha, lakini ana kauli ambazo unajiuliza kwamba huyu Abu Zagar kweli amekaa katika misingi ya elimu au kwamba ana vitu vingine ambavyo yeye anakusudia. Ni shekhe wako ambaye amekusomesha wewe, ni shekhe wako ambao amekusomesha, basi hebu kuwa na insafu. Abasi Jona, Shekhe Abasi Jona amemsomesha huyu na akatae kwamba hakusomeshwa na Shekhe Abasi Jona. Kadhalika vile vile Shekhe Salah Kuntush amemsomesha huyu Zagari wakati ambapo alipokuwa Yaman, lakini leo vile anavyowazungumza anawazungumza vibaya sana. Sasa ikiwa wewe una msimamo wako, sieleza huo msimamo wako, lakini usiwatuhumu wengine, usiwaseme vibaya wengine. Kwa hiyo tuelewe kwamba hii ni kauli ya hawa ambao wanachuoni Sheikh Ubaid al-Jabiri, Sheikh Rabi, kadhalika vile vile Sheikhuna al-Fadil Abdullah al-Bukhari. Huyu ni shekhe ambaye mimi ninasoma leilan wa nahara kutoka kwake yeye Sheikh Abdullah al-Bukhari. Ni msimamo wa hao na wengineo ambao walikuwa wameshikilia kauli hiyo. Lakini vile vile msimamo wa pili ni huu msimamo ambao Abu Zagari Hamdani dhu aqli saqim, ambao yeye ameueleza msimamo huo kwamba wako baadhi ya wanachuoni ambao walikuwa wamempa udhuru kumpa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam, wamempa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam. Katika hao ambao walikuwa wamempa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam akiwemo Mufti al-Madina. Mufti al-Madina yeye ana maelezo mengi sana, na hapa nitapenda kuyaweka baadhi ya maelezo yake ambayo alikuwa ameyazungumza katika kuonyesha kumpa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam. Naomba tumsikilize maelezo yake ni haya yafuatayo.
ففرقوا بين الأمور، فينبغي أن نتنبه لمثل هذا. فهذا وإن ظهر في الظاهر أنه ولاء، لكنه ولاء تحت الإكراه. ويلحق بهذا من أجبر على كتابة شيء من المسلمين أو قول كلمة. ونلاحظ هذه الأيام حملة شعواء على بعض الإخوة من علماء اليمن وهم مضطهدون تحت قهر الحوثيين، وربما قال أحدهم أو بعضهم كلمة يتخلص بها من أحد أمرين، إما القتل وإما إغلاق جميع الدروس في دور الحديث الموجودة في تلك البلاد. نسأل الله أن يحررها كما حرر بقية المناطق، وهو حاصل بإذن الله قريبا على أيدي المجاهدين من دول الخليج ومن معهم من إخواننا في اليمن. نسأل الله أن ينصرهم نصرا مؤزرا، وأن يسدد سهامهم، وأن يجزي حكامنا خير الجزاء على اتخاذ هذه الخطوة المباركة لحماية بلادنا أولا، بلاد دول الخليج المسلمة، ولرفع الظلم عن إخواننا في اليمن ثانيا. وهذا والنصر قريب بإذن الله تبارك وتعالى. أقول لا تجوز هذه الحملة الشعواء على هؤلاء العلماء بسبب ما فعلوه ضرورة أو قالوه ضرورة هم أنفسهم مضطرون إليها. وقد ناقشت بعضهم في هذه القضية فأخبرني بالواقع الذي يعذرون فيه، فلا إياكم أن تشاركوا في مثل هذه الحملات على هؤلاء الإخوة، بل يجب أن نجتهد في رأب الصدع بينهم وجمع كلمتهم على الحق والهدى. وإن شاء الله قريب نرجو الله أن يكمل تحرير بقية مدن اليمن فتنتهي هذه المشاكل كلها بإذن الله تبارك وتعالى. ولكن المهم ألا نفرط في الحملة على إخواننا الذين قد يكونون معذورين في بعض ما اتخذوه من كلمات، ما قالوه من كلمات أو كتابات أو نحو ذلك. إذن هذا ولاء جائز عند الإكراه، إما بالتهديد في النفس أو المال أو العرض أو نحو ذلك.
Baadhi ya wanachuoni, hii ndio maelezo haya ya Sheikh Saleh As-Suhaimi ambaye ni mufti Al-Madina. Yeye ametoa udhuru kutokana na hali ya Yaman ambavyo ilivyo na mazingira ya Yaman ambavyo yalivyo. Kadhalika vile vile Sheikh Saleh Fauzan yeye maelezo yake alivyokuwa ameulizwa na akaelezewa kuhusiana na kadhia Sheikh Muhammad al-Imam, yeye akasema huwa a'rifu bihalihi ay bihali albiladi wa kana ijtima'uhum bihi yawm alkhamis, yani kwamba kuna fatawa refu sana, maelezo ni marefu sana, lakini nimesoma maelezo ya Sheikh Saleh Fauzan. Sheikh Saleh Fauzan alivyoelezewa kuhusiana na kadhia hii akasema watu waielekee elimu ya kisheria na wamche Allah kwa kadri ambavyo watakavyoweza, na Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia farajan wa makhraja kutokana na hali ambayo Sheikh Fauzan alikuwa ameelezewa. Kisha akasema kuhusiana na Sheikh Muhammad al-Imam, akasema huwa a'rifu bihalihi, kwa maana yeye ndo anajua zaidi, kwa maana mjuzi zaidi wa ile hali ambayo alikuwa iko nayo, kwa maana jambo akalegemeza kwa yule muhusika mwenyewe kutokana na yale yote ambayo alikuwa ameelezwa. Na kauli hii ukiangalia kiundani inafanana na kauli ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad katika yale maelezo ambayo alikuwa ameeleza Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, maelezo ambayo alikuwa ameeleza Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad alivyokuwa ameendewa na hii kadhia na huwa thika, yeye akasema al-hadir ya'lam ma la ya'lamuhu al-ghaib, kwa maana yule aliyokuwepo anajua zaidi kuliko hali ya yule ambaye alikuwa hayupo, kwa maana alikuwa hayupo katika ile kadhia. Na baadhi ya wanachuoni wengine ambao wao wamempa udhuru katika huu thika, kumpa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam. Lakini vile vile wengine katika wanachuoni wao wakamtia makosani Sheikh Muhammad al-Imam.
Yani hawakumpa udhuru wala hawakumbidiisha wakamsema kwamba yeye ni mtu wa bid'a, bali wamesema kitendo chake hichi ambacho alichokuwa amekifanya ni kitendo ambacho kilichokuwa kibaya, ni kitendo ambacho cha makosa, lakini hawakumbidisha na wakazingatia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ibn adam khata'un, kila mwanadamu kwamba ni mwenye kukosea, tena mwingi wa kukosea, wa khairu khata'ina tawwabun. Kwa maana wako baadhi ya wanachuoni walikuwa wamemtia makosani, lakini hawajafikia level ya kumbidisha, na wala wao hawakumpa udhuru, akasema kwamba amekosea, juu yake kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kurejea, lakini wanamzingatia kwamba ni shekhe miongoni mwa mashekhe wa da'watu salafia. Na wako ambao walikuwa wameidurusu kadhia ya wathika kisha akawa wamenyamaza kimya. Sasa huyu ndugu yetu Abu Zagar Hamdani, yeye katika kuja kuelezea kadhia hii, na hii ni hali ambayo watu wengi sana ambapo wanakuwa wanakiuka ile misingi ya elimu na matokezo yake wanakuwa hawaelezi wanafunzi katika ule uhalisia, kwa sababu wengineo wanapoeleza msimamo mmoja. Kwa mfano kadhia kama hii, akitokezea shekhe mmoja yeye amesimamia msimamo fulani na shekhe mwingine akasimamia msimamo mwingine, basi baadhi ya talaba wanoshika msimamo mmoja wanamuhesabu yule shekhe au alim, yule alim min ulamai ad-da'wati salafia, wanamuhesabu kwamba yeye pia amepinda kama mfano wa yule ambaye alikuwa amepinda. Kwa mfano Sheikh Ubaid al-Jabir, Sheikh Ubaid al-Jabir rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, na Sheikh Rabi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Msimamo wa Sheikh Ubaid al-Jabir ambaye ni alim min ulamai hadhihi ad-da'wati al-mubaraka, ad-da'wati as-salafiyya, yeye amembidisha Sheikh Muhammad al-Imam, na Sheikh Rabi akaunga mkono kauli hii ya kumbidisha Sheikh Muhammad al-Imam, ambao hawa ni maulama katika maulama wa dawa hii ya da'wa salafia. Lakini wako maulama wengine kama Saleh As-Suhaimi ambaye ni mufti al-Madina, ni katika maulama vile vile walikuwa kubwa. Sasa kwa kuwa Sheikh Saleh As-Suhaimi yeye hajaunga mkono kauli ya Sheikh Ubaid al-Jabir, basi wanatokea baadhi ya talaba wanambidihisha huyu alim Saleh Suhaimi, kama ambavyo vile vile huyu Abu Zagar anavyokuwa anaikiuka misingi ya elimu. Yeye amesimamia msimamo huu, lakini wale ambao walikuwa wamesimamia kwamba Sheikh Muhammad al-Imam ni mubtadi'u dhalun, yeye vile vile anawaondoshea ile manzila yao, manzila tu ilmia, anawaondoshea kama wale mashekhu al-Adan, mashaikh al-Adan ambao Sheikh Ali Hudhaifi, Sheikh Abbas Jona, Sheikh Salah Kuntush, Sheikh Munir Saadi na wengineo ambao wao wamesimamia msimamo wa Sheikh Ubaid al-Jabiri. Sasa na hawa wengine mfano kama Sheikh Saleh As-Suhaimi, kadhalika Dr. Professor Sheikh Suleiman Ruhaili, kadhalika vile vile Sheikh Abdul Razzaq Al-Badri na Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad na Sheikh Dr. Saleh Sindi na wengineo ambao wao kauli yao iko tofauti na hii, ambao hawa vile vile ni maulama wa dawa hii da'watu salafia. Sasa baadhi ya talaba ambao wao walikuwa wanafuata baadhi ya akwali za hawa maulama, ambao hawa wanafuata kauli za hawa baadhi ya maulama ambao walikuwa wamembidisha Sheikh Muhammad al-Imam na wakamzingatia kwamba ni mtu wa bid'a, tena alikuwa amepotea, Na watu watahadhari naye. Sasa wakatokezea wanachuoni wengine katika maulama wa dawa hii da'watu salafia, wao wakampa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam, wakasema kutokana na hali za Yaman, kutokana na mazingira ya Yaman, basi yeye ni mtu ambaye anapewa udhuru katika mweko huo. Sasa hapa pakatokezea mchanganyiko au pakatokezea mgongano. Kwa hiyo hawa wakatoa hawa katika da'watu salafia na hawa wakatoa hawa katika da'watu salafia, na hali ya kuwa misingi ya da'watu salafia iko wazi, inajulikana, na ukisoma misingi ya da'watu salafia na ukaidurusu vizuri misingi ya da'watu salafia, utakuta hawa hawajatoka katika misingi ya da'watu salafia wala hawa hawajatoka katika misingi ya da'watu salafia. Na Sheikh Suleiman Ruhaili ana haki ya kwamba sikukubali kila kauli ambayo itakosemwa labda na Sheikh Rabi, wala Sheikh Rabi na Sheikh Rabi vile vile ana haki kwamba yeye kwamba labda Sheikh Suleiman Ruhaili amesema kauli kwamba labda aikubali kauli hiyo, kwa sababu hawa ni wanachuoni na sisi tunasoma katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sisi katika hadithi, idha hakama alhakim fajtahada thumma asaba falahu ajran, atakapohukumu mwenye kuhukumu na akajitahidi thumma asaba falahu ajran, basi huyo hakimu ana ujira miwili. Wa idha hakama fajtahada thumma akhtaa falahu ajrun, atakapohukumu mwenye kuhukumu akajitahidi, thumma akhtaa, kisha akakosea, falahu ajrun, basi huyo ana ujira mmoja tu. Hadithi ni maarufu ambayo ipo katika Sahihi al-Bukhari. Nenda katika Sahihi al-Bukhari nambari ya hadithi ni 7352, na ukienda katika Sahihi Muslim vile vile nambari ya hadithi 1716. Sasa masala haya wanachuoni maulama wa dawa hii da'watu salafia, kuna akwali nyingi kwa wao katika masala haya, na huu ndio uhalisia. Apinge atakayepinga, akubali atakayekataa, na apinge atakayepinga, lakini huu ndio uhalisia katika masala ya kadhia ya wathiqa wa Sheikh Muhammad al-Imam inda ulamai hadhi da'watu salafia, mbele ya maulama wa dawa hii da'watu salafia kuna aqwal, na tumeitanguliza hadithi hiyo kwa nini? Kwa sababu wanachuoni Sheikh Rabi ametoa kauli kumzungumza Sheikh Muhammad al-Imam, Sheikh Ubaid al-Jabir ametoa kauli kumzungumza Sheikh Muhammad al-Imam, akasema kwamba ni mtu wa bid'a dhalun. Hii ni kauli ambayo yeye ni alim katika maulama. Kadhalika amekuja Sheikh Saleh As-Suhaimi ambaye tunasema ni mufti al-Madina, na hicho ndio chuo chake. Yeye akayadurusa ya masala akatoa udhuru kwa Sheikh Muhammad al-Imam. Hao wote ni wanachuoni. Kadhalika Sheikh Suleiman Ruhaili, kadhalika vile vile Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad katika kauli yake ile akaegemeza kwamba wale waliokuwepo katika yale mazingira wao ndo wanajua hali zaidi kuliko mtu ambaye alikuwa hayupo katika yale mazingira. Kwa jambo akaliegemeza katika hali hiyo. Kadhalika Sheikh Fauzan akaliegemeza jambo kwa mwenyewe Sheikh Muhammad al-Imam, anajua hali yake zaidi kuliko mtu mwingine yote ambaye alikuwa hayupo pale. Na hawa ni wanachuoni. Na kuna maneno ya Abu Umar ibn Abdul Barri yanayosema ajma an-nas, wamekubaliana watu, ala anna al-muqallida, kwamba wamekubaliana juu ya kwamba yule muqallid mwenye kufuata, laisa ma'dudan min ahli al-ilm, si mwenye kuhesabika kwamba yeye ni katika watu wenye elimu. Wa anna al-ilma, na kwamba elimu maarifatul haqqi bidalilihi, ni kutambua haki kwa dalili zake. Kwa hiyo huyu Sheikh Saleh Suhaimi Haiwezekani kwamba ukatokezea wewe ukamlazimisha kwamba lazima afuate kauli ya Sheikh Rabi au Sheikh Ubaid al-Jabir, kadhalika Sheikh Suleiman Ruhaili. Haiwezekani kwamba ukamlazimisha lazima afuate kauli ya Sheikh Ubaid al-Jabiri na Sheikh Rabi. Kadhalika vile vile Sheikh Rabi, haiwezekani ukatokezea wewe ukamlazimisha lazima afuate kauli ya Sheikh Saleh Suhaimi au lazima afuate kauli ya Sheikh Suleiman Ruhaili. Hili jambo haliwezekani kwa sababu hawa ni wanachuoni. Lakini jambo sasa lipo kwa sisi talabatul ilm, kwa sisi talabatul ilm ambao maarifa yetu ni madogo, na sisi tunaambiwa kwamba fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wenye elimu ikiwa nyinyi hamjui. Waulizeni watu wenye elimu ikiwa nyinyi hamjui. Kwa maana watu warejee kwa watu wenye elimu ikiwa kwamba nyinyi hamjui. Kwa maana sisi sasa ndiyo tutakuwa ni wenye kuangalia wanachuoni. Yuko ambaye atakayefuata wanachuoni hawa waliombidiisha Sheikh Muhammad al-Imam, na yupo ambaye atakayefuata wanachuoni hawa waliokuwa wamempa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam. Sasa matokezeo yanatokezea kwamba hawa waliokuwa wamefuata msimamo wa kumbidiisha Sheikh Muhammad al-Imam, kwa hiyo kila ambaye atakayekuwa amempa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam wanamhesabu ni katika watu wa bid'a, ambayo jambo hili si la sawa kwa misingi ya elimu. Jambo hili si jambo ambalo kwa la sawa kwa misingi ya elimu na kwa misingi ambayo wanachuoni wameielezea. Na ndio maana maulama wakaeka kauli, na nitapenda kuzisoma baadhi ya akwali za wanachuoni katika hii nukta ambayo ndio kwa mimi naieleza. Wanasema wanachuoni wakiwemo wale watangu na tangu, akiwemo al-Imamu Abu Hanifa, akiwemo al-Imamu Malik, akiwemo al-Imamu Shafi, akiwemo al-Imamu Ahmad ibn Hanbali na wengineo. Na huu ndio msingi wa wanachuoni wote. Hata Sheikh Rabi huu vile vile ndio msingi wake. Ukivisoma vitabu vyake vipo katika msingi huu ambao nitausoma hapa. Kadhalika vile vile maulama wote wa ahli sunna wanasema la yahillu li ahadin, si halali kwa yote yule, an ya'khudha biqawlina, kuchukua kauli yetu, ma lam ya'lam min aina akhadhnahu, madamu itakapokuwa hakujua yeye wapi sisi tumechukua kauli hiyo. Kadhalika vile vile katika riwaya nyingine ikaja haramun ala man lam ya'rif dalili an yuftia bikalami, ni haramu kwa mtu ambaye alikuwa hajatambua dalili, mweko wa maneno yangu, kwa misingi ipi maneno haya nimeyasema, an yuftia bikalami, kutoa fatwa kwa maneno yangu. Kadhalika vile vile wakasema ahlul ilm, fa innana basharun, kwa hakika sisi ni viumbe wanadamu, naqulu alqawla alyawm wa narji'u anhu ghadan, sisi ni viumbe, leo tunasema kauli hii, kesho tunakuja kuirejea kauli hiyo siku nyingine. Lakini vile vile wakasema vile vile la taktubu kulla ma tasma minni. Abu Hanifa akasema maneno hayo, kadhalika vile vile maneno hayo akasema al-Imam Shafi, kadhalika na wanachuoni wengine. Na maneno kila alim, kila mwanachuoni yeye ni alim, anaeleza masala kwa mujibu wa elimu ambayo alikuwa nayo na kwa mujibu alivyodurusu yale masala ya kielimu. Ndio akasema la taktubu kulla ma tasma minni, usiandike kila kile ambacho utakachokisikia. Fa inni qad ara ar-ra'ya al-yawm, kwa hakika mimi huenda nikaona rai leo, wa atruku ghadan, na nikaiacha kesho yake. Wa ara ar-ra'ya ghadan wa atruku ba'da ghadi, na nikaona rai kesho yake nikaja kuiacha baada ya kesho yake. Wakadhalika na vile vile al-Imam Ahmad ibn Hanbali akasema la tuqalliduni, musinifuate mimi, wala tuqallidu Malikan Wala Shafi'iyya wala al-Auza'iya wala Thawriya wa khudh min haythu akhadhu, msinifuate mimi wala msifuate Malik wala msimfuate Shafi wala msimfuate al-Imam al-Auza'i wala Thawriya, na chukueni pale ambapo wao walipokuwa wamechukua. Kwa maana maneno haya kila mwanachuoni basi yupo katika msingi wa maneno haya, kila mwanachuoni yupo katika msingi wa maneno haya, kwamba yoyote ambaye atakayesema kauli yake haitokuwa kwamba lazima ifuatwe kauli hiyo, isipokuwa pale ambapo itakapokuwa imepatia haki, ndiyo kauli hiyo itakuwa ni yenye kuchukuliwa na kufanywa kazi. Kwa hiyo kauli hii aliyosema al-Imam Ahmad bin Hanbal, kadhalika Sheikh Rabi anaishi katika kauli hii, kadhalika Sheikh Ubaid al-Jabiri anaishi katika kauli hii, kadhalika vile vile Sheikh Suleiman Ruhaili anaishi katika kauli hii, kadhalika vile vile Sheikh Saleh As-Suhaimi Mufti al-Madina anaishi katika kauli hii, kadhalika Sheikh Fauzani anaishi katika kauli hii. Na katika riwaya nyingine imekuja al-Imam Ahmad bin Hanbal anasema la tuqallidu dinaka ahadan, usimfuate yoyote katika dini yako, kwa maana dini yako usimkabidhi yoyote yule, min haulai, katika hawa, ma jaa ani nabii, yale ambayo alikuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, na masahaba zake, fakhudh bihi, basi achukue hayo. Thumma tabi'in, kisha matabiina, baada hapo arrajulu fihi mukhayyaru. Katika riwaya nyingine akasema al-Imam Ahmad Hanbal al-ittiba'u an yattabi'a ar-rajulu ma jaa 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa an ashabihi thumma huwa min ba'di at-tabi'in mukhayyarun, kisha yeye baada matabiina basi mtu huyo anakuwa amekhiarishwa. Nimealeta maneno haya maksudi kwa sababu maneno haya ni katika misingi ya elimu, hususan kuhusiana na aqwalul ulama, wale maulama ambao walikuwa katika da'wa hii, da'watu salafia, wao wanaishi katika misingi hii, na ndio maana unamkuta Sheikh Al-Albani anasema kauli hii, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kauli hii, Sheikh Ibn Baz anasema kauli hii, na Sheikh Muqbil anasema kauli hii, kadhalika na maulama wengine wanasema kauli hii katika masala tofauti tofauti au katika kadhia tofauti tofauti ambazo zilikuwa zinajitokeza au zilikuwa zimejitokeza katika zama zao. Kwa hiyo nimeleta maneno haya kuonyesha kwamba kauli ya Sheikh Rabi, kauli ya Sheikh Ubaid al-Jabiri, kauli ya Sheikh Suleiman Ruhaili, kauli ya Sheikh Saleh As-Suhaimi, kauli ya Sheikh Saleh Fauzani Mufti Mamlakati al-Arabia As-Saudia, na kauli ya wanachuoni wote wanapokuja wakazungumza masala au kadhia, akisha kauli zao wanachuoni hawa na wengineo katika maulama wa ahli sunna wal jamaa ambao wanafahamika katika dawa hii, dawa salafia, zikawa zinagongana, basi Muislamu anatakana kwamba uangalie wapi ambapo palipokuwa pana dalili. Na hapa nitapenda kusoma baadhi ya akwali za wanachuoni ambao baadhi yao nimewataja. Sheikh Fauzani anasema, kirudi katika kitabu Sharh Rasail al-Imamu al-Mujaddidi al-Usul 6, katika sahifa ya 20, anasema Sheikh Fauzan hafidhahu Allah Taala, ambaye ni mufti mamlakati al-Arabia Saudia, anasema nahnu la nukallafu biittiba'i an-nas, sisi hatujakalifishwa wala hatujalazimishwa kufuata watu. Umirna biittiba'i Qur'ani wa sunna, hadha huwa alhaq, tumeamrishwa sisi tufuate Qur'ani na sunna, hii ndiyo haki. Ma umirna biittiba'i fulan wa fulan, sisi hatujaamrishwa kwamba tumfuate fulani na fulani. Wallahu ta'ala lam yakilna ila araina wajtihadatina, Allah sisi hajatuegemeza kwamba tuwe ni wenye kuegemea katika rai zetu na katika jitihada zetu. Bal anzala alaina kitabahu, bali Allah ameteremsha kitabu chake juu yetu. Wa arsala ilaina rasulahu, na akamteremsha kwetu sisi mtume wake akatuteremshia. Wa idha rajana ila kitabillah, tutakaporejea sisi katika kitabu cha Allah, wa sunnati rasulihi, na sunna za mtume wa Allah, zala ashiqaq, ile mipasuko itakuwa ni yenye kuondoka. Wazala alikhtilaf, na ikhtilafu zitakuwa ni zenye kuondoka.
Wajtamaatil kalima, na neno litakuwa ni moja. Kwa hiyo watu wanatakikana kwamba wanapokuwa wanachuoni wamezungumza kauli tofauti tofauti, tena wanachuoni wenyewe wa dawa hii dawa salafia, tena ni katika wanachuoni ambao wanazingatiwa kama Sheikh Rabi, Sheikh Ubaid al-Jabir, Sheikh Saleh Suhaimi ambaye ni mufti al-Madina, naye ni katika maulama wakubwa, Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad naye ni katika wanachuoni wakubwa, kadhalika vile vile Sheikh Suleiman Ruhaili, Sheikh Abdul Razak, kadhalika vile vile Sheikh Dr. Saleh Sindi, na wengineo katika maulama wa dawa hii da'watu salafia. Wanapokuja na kauli wakazungumza na ikawa katika kauli zao kuna kukinzana, basi inatakikana kwamba sisi tulabu ilmi tusiwe na taasubi na kauli yoyote katika kauli hizo, isipokuwa tuangalie wapi ambapo paliposibu haki, ndipo ambapo tunapotekana kwamba sisi tupafuate hapo. Hapo ndipo ambapo tunapotekana kwamba sisi tupafuate. Kadhalika vile vile nitapenda kusoma maneno ya Sheikh Rabi. Sheikh Rabi anasema falwajib an yarji al-insan, jambo ambalo lilokuwa la wajib ni kurejea mwanadamu ila alhaqi, kurejea katika haki, walau khalafahu mala'u al-ardh, hata kama watamkhalifu jopo la watu katika ardhi, manake kundi la watu katika ardhi. Wala yataatharu bifulani, wala asiathirike mtu na fulani, wala bi'alan, yani asiathirike mtu na mtu fulani wala mtu fulani. Lianna alhaqa, kwa sababu haki azizun, ni tukufu mno, wa huwa ma wafaqa ad-dalil, nayo ni ile ambayo ilikuwa imewafikiana na dalili, walhujja walburhan, na ile ambayo ilikuwa imewafikiana na hoja na burhan. Wayajibu an yarudda albatila ala almukhalif lilhaq mahma kan, na ni wajibu kwamba sisi kunini, sisi juu yetu ni wajibu katika jambo zima la kurejesha ile batil juu ya yule ambaye alikuwa amekhalifu haki, vyovyote vile ambavyo itakavyokuwa. Maana yake nini? Maana yake Sheikh Rabi anasema kwamba kilichokuwa kipo sisi natekana kwamba tufuate haki ambayo mtu itakayokuwa hiyo haki imembainikia, ndiyo ambayo anatekana kwamba yeye aifuate hiyo haki vyovyote vile ambavyo itakavyokuwa, lakini kinachotekana yeye awe ni mwenye kufuata haki, asiwe ni mwenye kufuata utashi. Kadhalika vile vile awe katika hali ambayo ya kuhakikisha yupo pamoja na haki vyovyote vile ambavyo hali itakavyokuwa. Kwa hiyo kilichokuwa kipo na kinachotekana, nimezileta kauli hizi ili kuonyesha kwamba wanachuoni wao wana jitihada ambazo walikuwa wanazifanya, wanadurusu masala, wanazidurusu zile kadhia, kisha kila mwanachuoni anaeleza kwa ile misingi ya elimu ambayo yeye alikuwa yuko nayo na alikuwa ameisoma, kisha kutoa kauli, anajua kwa kauli hiyo basi jambo hili anakusudia kulitengeneza. Kwa hiyo inapokinzana kauli yake na kauli ya mwingine, watu wanatakikana wazidurusu zile akwali za ahlul ilmi, na haya ni akwali ambazo nimependa kuzisoma katika nukta hii. Na nukta hii maana yake nini? Maana yake kwamba sisi tunaposhikamana na kauli za wanachuoni, hatujakatazwa sisi kufuata kauli za wanachuoni katika hizi kadhaya, lakini ikawa kuna kauli zaidi ya kauli moja katika kauli za ahlul ilmi. Misingi ya elimu sisi inatuhukumu ambao tunafuata kauli hizo, ambao sisi tutakuwa ni muqallidun, ambao tunafuata hizo kauli. Wako ambao watakokuwa wamefuata kauli hizi, na wako ambao watakokuwa wamefuata kauli zile, na wako ambao watakokuwa kauli zao wao wameona bora nyamaze kimya, kama ambavyo walivyonyamaza baadhi ya ahlul ilmi katika kadhia hii. Na taklid wanasema wanachuoni akiwemo Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, anasema at-taqlidu naw'an, 'amun wa khasun. Kuna taqlidu am na kuna taqlid khasun. Taqlidu am Akasema yaltazima madhhaban muayyana, ni mtu kujilazimisha na madhehebu ambayo ilikuwa maalum, ya'khudhu bi rakhsihi wa azaimihi, akawa yeye anachukua rukhsa zake na zile azima zake, fi jamii umuri dinihi, katika mambo yake yote ya dini, akawa yeye anachukua hapo, akawa yeye anachukua hapo mambo yake yote ya dini. Na hii ni taklid ambayo wanachuoni wameeleza maelezo mengi sana, wakasema ni jambo ambalo lilokuwa halitakikani na ni jambo ambalo lilokuwa halifai, kwamba mtu akawa yeye amejiwekea madhehebu maalum, ikisha akawa yeye mambo yake yote ya dini anayachukua hapo. Ni jambo ambalo lilokuwa halifai na kuna maelezo mengi anachuo. Na taklidi ya pili akasema, taklidi ya pili ni al-khas, an ya'khudha biqawlin muayyan, ni mtu kuchukua kauli maalum, fi qadhiyatin muayyanatin, katika kadhia maalum, kama hii kadhia ya Sheikh Muhammad al-Imam, kama kadhia hii ya Sheikh Muhammad al-Imam. Fahadha jaizun, jambo hili ni jambo ambalo lilikuwa linafaa. Hii ndio misingi ya elimu. Jambo hili ni jambo ambalo kwa linafaa. Idha ajaza an ma'rifati alhaq bil ijtihad, mtu atakaposhindwa kuifahamu haki kwa kujitahidi, sawaun ajaza ajzan haqiqiyan, sawa ikiwa ameshindwa kushindwa ambako kuliko kwa hakika, au istitaa dhalika ma'a almashaqqati alazima, au kwamba yeye ameweza jambo hilo la kujitahidi lakini pamoja na mashaka ambayo yalikuwa makubwa sana. Sasa yeye akachukua kauli maalum katika kufuata katika kadhia maalum. Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatu min Allah anasema jambo hili ni jaiz, ni jambo ambalo lilokuwa linafaa, na hawa ni wanachuoni wamezungumza hayo katika kadhaya kama hizi ambazo ndani yake kuna akwali nyingi za ahlul ilm. Baadhi yao wao wamejengea kauli hizi kwa misingi maalum ya elimu, na baadhi yao wakajengea misingi hii kwa misingi maalum ya elimu. Kwa hiyo si jambo la sawa ambalo aliofanya ndugu yetu Abu Zagar, kwamba yeye amejitutumua kueleza ule msimamo wake katika hii kadhaya, katika hii kadhia ya wafika wa Sheikh Muhammad al-Imam, na hali ya kuwa anajua kwamba kuna akwali za ahlul ilm. Sasa ikiwa yeye amekaa katika misingi ya elimu, alikuwa aeleze kwamba katika kadhia hii ya Sheikh Muhammad al-Imam kuna aqwal, ikiwa mbili azieleze kwamba kuna kauli mbili za ahlul ilm ambazo ziko tofauti, au kuna kauli tatu za ahlul ilm, au kuna kauli nne za ahlul ilm katika kadhia hii, kisha awaeleze wale wanachuoni wenye kauli ya mwanzo ni kauli hii ambao sisi tumesema kwamba kuna msimamo wa Sheikh Rabi na Sheikh Ubaid al-Jabiri katika kadhia Sheikh Muhammad al-Imam, ambao wao wamembidisha na wakasema amepotea na atubie kutokana na wafika wake. Lakini vile vile kuna wapo ambao walikuwa wamempa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam kutokana na wafika ambao walikuwa yeye ameusaini wafika ule. Wako ambao walikuwa wamempa udhuru, na nao hao ni Sheikh Saleh As-Suhaimi ambaye ni mufti al-Madina, kadhalika vile vile Sheikh Sulaiman Ruhaili ambaye ni profesa ambaye pia anakitawalia kiti cha fatwa katika Jamiatul Islamia, ambaye pia ni imam katika Masjid Quba na khatib. Kadhalika vile vile Sheikh Abdul Muhsin Al-Abad ambaye ni muhaddith katika mji wa Madina, ambaye yeye amesema alikuwa yupo katika ile kadhia, anajua yale ambayo alikuwa hajui mtu ambaye alikuwa hayupo, ambaye jambo amelegemeza kwa wale ambao walikuwepo.
Kwa maana Sheikh Muhammad al-Imam na wale ambao walikuwa wapo katika kadhia ile, kama vile ambavyo alivyosema Sheikh Saleh mufti wa Mamlakatul Arabia Saudia, yeye alivyosema kwamba Sheikh Muhammad al-Imam a'rafu bihalihi, yeye ndo mjuzi zaidi wa kutambua ile hali yake. A'rif bihalihi, yeye ndo mjuzi zaidi wa kuitambua ile hali yake, kwa maana yeye anajua kwa nini, kitu gani kilichokuwa kimemsukuma katika kunini ule wathika. Na wako ambao katika wanachuoni walikuwa wamemtia makosani Sheikh Muhammad Imam kwa kitendo ambacho alichokuwa amekifanya, lakini hawajambidiisha. Na wako ambao walikuwa wameidurusu hii kadhia kisha wakawa wamenyamaza kimya. Na sisi tunasoma kwamba maneno ya Suleiman At-Taimi rahimahullahu ta'ala ambayo ameweka Sheikh Al-Albani, ukienda katika kitabu Sifatu Salah katika sahifa ya 62 kuna maneno ambayo mazuri, sema wama ahsanu qawla Suleiman At-Taimi rahimahullahu ta'ala, na uzuri ulioje wa kauli ya Suleiman At-Taimi rahimahullahu ta'ala, ambayo kauli hiyo ameileta Ibn Abdul Barri katika kitabu chake juzuu ya pili ukurasa wa 91 mpaka 92. Amesema hivi: in akhadhta birukhsati kulli alimi, ikiwa utachukua rukhsa ya kila mwanachuoni, ijtamaa fika sharru kullu, patakusanyika kwako wewe shari zote zitakusanyika kwako wewe, ikiwa kila rukhsa ya mwanachuoni utakuwa ni mwenye kuichukua. Akasema waqala aqibahu Ibn Abdul Barri ameileta kauli hiyo, kisha akasema hadha ijma'un la a'lamu fihi khilafan, asema hii ni ijma', hakuna nini, hakuna khilafu ndani yake. Kwa hiyo mwanachuoni kauli yake itakuwa inazingatiwa na itakuwa inaangaliwa katika yale ambayo yalikuwa yameendana katika kitabu na sunna, basi yatazingatiwa katika upande huo. Juu yako ewe talibul ilmi bihifdhi al-usuli wal inayat biha, ni juu yako kushikamana na misingi ya da'wa salafia na kuitilia umuhimu na kuishughulikia misingi ya da'wa salafia. Na haya ambayo tulikuwa tumeeleza sisi, tumeeleza kwa mujibu wa misingi ya kielimu ambayo kila ambaye alikuwa anasoma misingi ya elimu, basi hii ni hali ambayo anaikuta kwamba ipo katika misingi hii, na huwezi ukashadidia ikiwa kwamba kuna kauli nyingi za ahlul ilm. Ikiwa wewe msimamo wako umekubainikia kuwa Sheikh Muhammad al-Imam ni mtu wa bid'a na ni mpotovu, atubie kutokana na bid'a zake, basi hili ni jambo ambalo kwamba mtu anakuwa amesimamia kauli miongoni mwa kauli za ahlul ilm. Lakini na wale ambao walikuwa wamesimamia kumpa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam katika masala kama haya, basi vile vile wana kauli miongoni mwa kauli za ahlul ilm. Na haya tunayaona vile vile katika kadhaya nyingi sana na katika masala mengi sana. Lakini cha kusikitisha sana, baadhi ya talabatul ilmi, sisemi wote, baadhi ya talabatul ilmi wanawatoa mpaka wanachuoni wakubwa kabisa katika dawa hii ya da'wa salafia. Baadhi yao wanamtoa Sheikh Suleiman Ruhaili katika, kwa yeye ni alim katika maulamaa wa dawa hii da'wa salafia. Baadhi yao wanamtoa Sheikh Saleh Sindi, doktor, profesa. Wote hawa ni maprofesa, ni madoktora, ni wanachuoni wa da'wa hii da'wa salafia. Wanawatoa katika misingi ya da'wa salafia, wanasema kwamba sio wanachuoni wa da'wa salafia. Baadhi yao wanawatoa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, wanamtoa Sheikh Abdul Razzaq, Sheikh Abdul Razzaq Al-Badri, kwa sababu tu kwamba kuna baadhi ya fatawa zinakwenda kinyume na ile misimamo ambayo wao wako nayo. Sasa watu ukiona katika sampuli hii, manake hawa Wamekiuka ile misingi ya elimu ya dawa hii, da'watu salafia, da'watu mubaraka, wamekiuka misingi hii. Na kadhaya kama hizi huko nyuma kadiman, ukiwasoma maimamu katika fitnatu khalqi alquran, na baadhi yao ambao walikuwa wanachuoni mapodhuru, ambayo haya vile vile Sheikh Saleh As-Suhaimi Mufti al-Madina ameeleza, kadhalika vile vile Sheikh Suleiman Ruhaili ameeleza haya. Ni jambo ambalo Muislamu anatakana kwamba talibu ilmu anatakana kwamba alidurusu hili jambo na alirejeshe kwa wanachuoni. Katika nukta hii ya mwisho nilichokuwa na mradi Abu Zagari Hamdan dhu aqli saqim, mwenye akili ambayo ina ugonjwa, akili ambayo yeye anashindwa kuituliza akili yake, akaweza kuyafahamu maneno ambayo yalikuwa yamezungumzwa na kuyaweka katika pahala pake, nilikuwa namrejesha katika usawa kwamba katika kadhia hii ya Sheikh Muhammad al-Imam yeye amejitutumua kueleza msimamo wake, jambo ambalo akisikilikana anaonekana kana kwamba haki iko kwake yeye tu, kwa mujibu wa maelezo ambayo alikuwa yeye ameyasema, na kwamba kadhia hii mweko wake upo katika mweko ambao yeye alikuwa ameueleza tu, na ilhali kwamba mweko wake haupo katika hali ambayo yeye alikuwa ameeleza, na hakuifanyia insafu ile misingi ya elimu ambayo inayoeleza ikiwa kadhia kama hii kuna akwali za ahlul ilm, na wewe waelezea watu ili wafahamu hii kadhia, basi hebu zitiririshe zile kauli za wanachuoni kwamba kuna kauli hii katika masala haya, katika kadhia hii, na kuna kauli hii na kuna kauli hii na kuna kauli hii, lakini kisha egemea katika ile kauli ambayo wewe ulikuwa umeeleza. Na bila shaka wale ambao wanaojishughulisha na elimu, kwa haya ambayo tulikuwa tumeeleza, tutakuwa tumefahamu na tumeelewa katika yale ambayo Abu Zagara alikuwa ameyabadilisha katika maneno yetu na ameyapindisha katika maneno yetu. Sisi au mimi sijamzulia Sheikh Muhammad al-Imam kwa kusema kwamba ameuandika wafika, na hayo tayari nimekwisha kuwabainisha. Kadhalika vile vile kusema kwamba bida ya Sheikh Muhammad al-Imam, rudi katika asili ya makala ambayo ilikuwa imeandikwa, utabainikiwa na hayo ambayo wewe ulijitutumua katika kuyaradi, na radi yako imeangukia katika dimbwi la tope, kwa maana si radi ya kielimu, ni radi ambayo ilikuwa haina mashiko katika misingi ya kielimu. Kwa haya ambayo nilikuwa ameeleza, naomba nifikie hapa, na mimi niko muwazi kabisa katika kueleza yale maelezo ambayo najua kwamba haya ndiyo tutakaokwenda kuulizwa siku ya Kiyama, siku ambayo nitakokutana na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, katika siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kwa hiyo na wewe Muislamu, katika haya ambayo nilikuwa nimekueleza, ewe talibul ilm, istafti qalbak, utake fatwa moyo wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ya Wabisa ibn Ma'bad al-Asadi, hadithi ambayo ipo katika Musnad ya Imam Ahmad bin Hanbal na katika vitabu vinginevyo, alipokuja yule Wabisa ibn Ma'bad al-Asadi kuja kuuliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na wema, kuhusiana na dhambi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, istafti qalbak, utake fatwa moyo wako. Baadaye akamweleza wema unakuwaje na uovu unakuwaje, lakini mwisho wa maneno akamwambia kwa maana nachukua maneno haya, istafti qalbaka ya talib al-ilm, utake fatwa moyo wako, wa in aftaka nasu wa aftauki, utake fatwa moyo wako Hata watu wakikupa fatwa na akakupa fatwa hizi na zile, lakini moyo wako utakifatwa katika zile fatwa ambazo zilikuwa zimeelezwa na ahlul ilmi. Kisha kutaka fatwa moyo wako, basi kaa katika kile ambacho unajua kwa fatwa hii mimi hata nikifika mbele ya Mola wangu nikiulizwa, basi naona kwamba moyo wangu ndipo ambapo ulipokuwa umetulizana hapa katika fatwa za ahlul ilmi. Ni lazima kuwarejea ahlul ilmi, lazima kuwarejea ahlul ilmi, lazima, kwa maana ni wajibu kuwarejea ahlul ilmi ikiwa kwamba masala hayo yamefichikana kwa kweli. Lakini wakati utakapokuwa umewarejea wanachuoni ambao wamesimama katika haki, waliosimama katika dawa hii, dawa salafia, wakasimamia jambo ambalo kwa la sawa, wewe unatekana kwamba uwarejee, kisha baada ya kuwarejea uangalie kipi ambacho kilichokuwa kiko sawa, na hususan ikiwa wewe ni talibul ilmi almustafid, ni mwanafunzi ambaye mwenye kutafuta elimu, lakini kwamba unayo malaka ya kuweza kujua kwamba hili ni jambo ambalo lilikuwa liko sawa na hili ni jambo ambalo haliko sawa kwa mujibu wa misingi ambayo elimu inavyokuongoza. Basi rejea katika upande huo, kisha kaa katika jambo ambalo kwa la sawa. Sasa katika nukta hii huenda huyo Abu Zagari akaja kusema kauli, kwa sababu najua akili yake tunaielewa. Anaweza akaja kusema huyu akasema, sasa haya ambayo ulikuwa umeeleza basi ulikuwa waambie maswaafika wenzako. Elewa ewe Abu Zagari, hii radi nimekuradi wewe na mimi ninazungumza na wewe. Mimi ni Abu Muhammad Hasnuu, nazungumza na wewe na huwezi ukasema kabla ya kutoa ule ubainifu kwamba labda mimi katika maukifu yangu ya Sheikh Muhammad al-Imam au Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, maukifu yangu iko wapi? Kwa sababu hujapata kusikia sauti yangu, hujapata kuiona sauti yangu, wala hujapata kuona labda kuna sehemu nimeandika kuhusiana na jambo hilo. Na ndio maana katika gonjwa ambalo lilikuwa lipo katika miji yetu hii ya Tanzania, inawezekana dai fulani akazungumza masala fulani. Labda hapa nitolee mfano kidogo katika masala ya moving camera. Tulieleza katika moja katika darasa ambazo kwa zimepita kwamba haya ni masala ambayo wanachuoni wamekhtalifiana, lakini kwa sababu miji yetu dai huyu amezungumza hivi, dai yule amezungumza hivi, basi ikachukulikana kwamba uharamu wa moving camera kwa msimamo wa baadhi ya maduati ndio msingi au ndio msimamo wa masalafi wote katika miji hii, hali ya kuwa kwamba jambo haliko sawa, haliko hivyo, kwa sababu misingi ya elimu haiko hivyo, lakini wengi maawamu wamechukulia hivyo. Sisi tukabainisha kwa akwali za ahlul ilmi kuhusiana kwamba jambo hili lina ikhtilafu baina ahlul ilmi, tena maulama wa dawa hii da'watu salafia, kadhalika na masala haya hivi hivi. Ndio maana nikaeleza katika mweko huu, kwa sababu kilichokuwa kipo elimu, mtu anatakana kwamba aipe haki yake katika ile misingi yake, kisha baadaye ajengee katika ile kauli, anajua kwamba kauli hii ndiyo ambayo kwangu mimi naiona ni kauli ya sawa, ndiyo kauli ya haki katika masala haya. Sasa huenda huyo akaja kusema mbona masafika wenzako walisema kadha kadha. Sasa wewe unaradiana na mimi, usimuingize mtu mwingine katika hii mjadala yetu, katika huku kuradiana mimi na wewe, na ambao watakosikia wao wao watasema na ya kwao wengine, lakini kwamba nukta hii elewa kwamba ukimradi mradi Abu Muhammad Hasnuu, usiingize watu wengine. Ikiwa unaingiza watu wengine, basi eka majlisi khasun lihaulai alladhina anta ta'nihim, wa hawa ambao wewe unawakusudia, weka majlisi khas Kwa hao wengine ambao wewe unawakusudia. Lakini sasa hivi elewa kwamba unazungumza na Abu Muhammad Hasnuu, na mimi nimeutenga muda wangu huu kukuweka sawa katika baadhi ya nukat, kwa sababu hii ni mara pili kuyageuza na kuyapindisha maneno yangu. Ni mara ya pili hii. Mara ya kwanza huenda kwa pengine nikakupa udhuru, labda fadhaa ilikupata kwa sababu ya msiba na kadha na vitu kama hivyo, lakini hii mara hii nikasema kwamba lazima nikuweke sawa katika baadhi ya nukat, kwa sababu kwanza jambo hujajirejesha katika asili, kwamba wewe umesikiliza audio yangu akesha hukurejesha katika asili. Na haya ni makosa watu wengi wanakuwa wanayafanya. Na isifikie hapo, tukilazimika tena kuja kuradi mengine, tutakuja kuradi mengine, lakini haya nimependa kueleza ili watu wafahamu usawa wa yale ambayo mimi nilikuwa nimeyazungumza, lakini vile vile wafahamu katika kadhia hii ya Sheikh Muhammad al-Imam ni tofauti na Abu Zagari ambavyo alivyokuwa ameizungumza mbele ya maulamaa wa dawa hii da'watu salafia. Hakuna kauli ya yale ambayo yeye alijitutumwa nayo kuyazungumza tu, bali kuna zaidi ya kauli hiyo, na hizi kauli ndo sisi tumezielezea na nyinginezo tumeziashiria ili kufupisha hii majlisi yetu. Pamoja na hayo tumerefusha. Na mwisho kabisa tutakuja kueleza ikibidi kuzichambua hizi kauli za hawa wanachuoni. Tunakusudia kwamba Sheikh Rabi na Sheikh Ubaid al-Jabiri katika kauli yao hii na wale ambao walikwenda katika msimamo huu, tutakuja kuchambua kwa dalili zipi ambazo wao iliwasukuma mpaka akatoa kauli hii. Kadhalika vile vile tutakuja kuchambua wale ambao waliokuwa wamempa udhuru kwa dalili zipi ambazo walizokuwa wamezitumia wakampa udhuru Sheikh Muhammad al-Imam. Kisha baada hapo watu watajua kwamba nani katika hao ambao walikuwa wameshika dalili, na wote hawa kuna dalili ambazo wamezitumia na hawa kuna dalili ambazo walikuwa wamezitumia. Haya tutakuja kueleza tukipata nafasi, lakini tumekusudia kumweka sawa huyu ndugu Abu Zagar Hamdani, hadana Allahu wa iyahu. Naktafi bihadha alqadr. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala haya ambayo alikuwa tumeyazungumza ayajalie iwe katika mizani ya mema yetu siku akutanaye Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Tulipopatia tunamwomba Allah ajalie iwe katika mizani ya mema yetu siku akutanaye Allah subhanahu wa ta'ala, na tulipokuwa tumeteleza kibinadamu basi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe na ajalie vile vile abadilishe yawe katika mema yetu. Ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Naktafi bihadha alqadr. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.